La kuongezea ni moja tu, Mstahiki Meya, kwamba bajeti ndio kila kitu. Tukitaka maendeleo lazima pawe na bajeti ya kutosha na iweze kutekelezeka. Mimi pamoja na waheshimiwa madiwani wenzangu, kama tulivyoanza kuichakata kwa kushirikiana na watendaji wetu, tukuahidi kama alivyowasimamisha mkurugenzi watendaji, na sisi tukuahidi kama wawakilishi wa wananchi katika kata zetu, tutatoa ushirikiano wa kutosha pale ambapo utahitajika. Lakini na kwa hawa madiwani ambao mnawaona, pamoja na wengine ni wageni, lakini wana shauku kubwa sana juu ya maendeleo ya manispaa yetu. Tukuahidi tena kutoa ushirikiano kwako wewe Mstahiki Meya, kwa sababu wewe unatushirikisha katika mambo mengi, na kutoa ushirikiano kwako mkurugenzi pale ambapo utatuhitaji.
Mmeweza kufanya watumishi, Mheshimiwa Mstahiki, kulingana na mapitio yetu ya bajeti imeonekana tuna makusanyo mazuri, lakini na mimi naomba niongezee hapo, tuongeze juhudi ili angalau kwenye bajeti yetu zaidi ya bilioni 46 tuweze kuifikia. Na nimshukuru na nimpongeze mkurugenzi, amejikomiti hapa na watendaji wake, na mimi sina wasiwasi naye. Ninaamini mtakusanya vizuri, na makusanyo tutakapokusanya vizuri ndipo tutakapotumia. Maanake makusanyo ndiyo moyo wa halmashauri. Tusipokusanya maanake hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika. Lakini tuangalie na kwenye maeneo yenye mianya, maana tumepitia makabrasha haya na waheshimiwa madiwani kwenye Patco kasi tulizama sana. Tukaona kuna maeneo mengine, Mheshimiwa Mstahiki, unaona kuna jengo kubwa lakini mtu anachukuliwa ushuru shilingi 90,000, kitu ambacho sio sawa. Tunaomba yale mengine ambayo kuna mianya mianya iweze kufika mahala irekebishwe. Lakini nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuletea fedha nyingi za miradi, na nyinyi sasa mmepanga kumalizia maeneo mengine, maboma mengine ambayo yapo yaweze kumalizika ili tutoe viporo. Na mimi nisisitize katika hili, tusiendelee kuanzisha miradi mipya wakati bado maboma mengine ya zamani yapo. Kwa hiyo naomba nisisitize hilo kwa sababu Mheshimiwa Rais pia anatujali, anatuletea fedha nyingi. Basi na sisi kama halmashauri tujikaze ili tuweze kumalizia yale maboma yaliyopo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, na mimi niendelee kuwapongezeni sana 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 kwa kazi nzuri, na niwapongeze kwa kuendelea kuongezea wenye viti wetu wa serikali posho kama alivyosema katibu, na mimi nimeiona kwenye kabrasha hapa. Manake pia wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi kubwa sana kushirikiana na waheshimiwa madiwani wetu. Baada ya kusema hayo, ninasema asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kazi na utu.
Tunasonga mbele.